Okay, Damian Soul, ungetuambia kuhusiana na performance yako ya leo.
Performance ilikuwa nzuri kwa sababu ni kile kitu ambacho napenda kukifanya, nakiwaza kukifanya na kitenda mara kwa mara. I see myself doing this hata kama hakuna hiyo stage. So it was an awesome opportunity kwa mimi kupata hiyo platform na kuwapa kile kitu ambacho mimi napenda, kwa sababu kuna watu wanasubiri kile kitu watu mimi napenda kukifanya ili kiweze kiwape afya, kiwape furaha, kiwape kitu ambacho kinaweza kikawa ni interesting katika maisha yao.
Okay, lakini Damian Soul, wakati unafanya performance yako tumeona ulikuwa ukimaliza, lakini bado mashabiki wanataka nyimbo tena na tena na tena. Unadhani ni nini siri ya mafanikio haya?
Energy, love. When you love what you're doing, can affect watu wengine. Kwa hiyo the same love nayo ambayo inaweza kunifanya niitumikie, ndicho wao wamekuja kukifata. Mashabiki siku zote wanafuata mziki mzuri, wanafuata kitu ambacho kitawafurahisha, kitawasaulisha shida zao, matatizo yao, au kitawakumbusha kitu fulani, kuwapa furaha, sio kuwaliza wala kuwaumiza. Wanapokutana na ile nguvu ambayo na wewe unayo, inakuwa ni kitu kizuri, unajua. Ndio maana wana respond hivyo, wanataka some more, kwa sababu ni afya. Music it's a food to the soul.
Okay. Damian Soul, tumeona tangu mwanzo ulikuwa ukifanya muziki wa aina fulani, R&B, na ukaenda ni ulikuwa kama solo artist hivi, lakini namna kadri muda unavyozidi kwenda unazidi kubadilika.
Yeah.
Labda umelenga nini katika muziki wako?
Swali zuri sana, nimependa sana actually. Mimi ni kijana wa Kitanzania, najivunia Mtanzania. Wengine walizani mimi ni Mkenya. Kwanza ni wakosoe. Naitwa Damian Mihayo. Babangu ni mtoto wa mkulima kabisa ambaye ameishi katika maisha ya kawaida na aliwahi kunilea katika maisha ya kawaida. Niliwahi kuishi kijijini takriban miaka 4 nikisoma na nilikuwa natembea kilomita kama 3.5 kwenda shule. Very interesting, kijana wa mjini kupelekwa kijijini na kuadapt, kuhakikisha maisha yao naisha. So baadaye nikaja gundua kama kijana wa Kitanzania ninazo culture, ninazo sound ambazo nimekuwa nikizisikia sauti. Kuna sound kama ya Sindimba, ni ngoma ambayo nimesikia. Unajua primary school ambayo nilisoma mimi, Mashujaa Primary School pale Sinza. Mlinzi wetu alikuwa anaitwa Korokocho Makonde. Alikuwa anapiga kila baada ya kipindi fulani wanaozesha watoto wao, wanapigisha zile ngoma za asili. Zile sound zinanijilia tena. Kwa hiyo nikasema huu ni wakati wa mimi nimejitambua kutumia sound zile ambazo nilikuwa napenda kufanya na sound za nyumbani. Ndio fusion ya Damian Soul inatoka sasa na inaanza kuleta impact katika jamii yake na mzunguko.
Okay, labda ungetuambia ni lini hasa ulianza muziki?
Muziki nimeanza muda mrefu sana, tangu primary school. Nakumbuka verse yangu ya kuandika ya kwanza nilikuwa darasa la 4, Mashujaa Primary School Sinza. Niliandika mistari minne very powerful. Siku hiyo nikaitwa KU. Bouncer wa darasa alikuwa anaitwa Noel. Ndo alikuwa mtawala wa darasa, akanibatiza akaniita KU, nikapata favor kwa Kutengwa.
KU ikiwa na maana gani?
Babangu alinipa jina la Mtemi, naitwa Kutengwa. Mimi naitwa Kutengwa Mihayo. That's my real name niliyopewa na babangu. Lakini after being baptized, kwa sababu ya kijana wa kisasa, unajua zile culture za western culture ni zimeathiri wazazi wetu wasomi kidogo waliopata nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo akaniita Damian. So Damian Soul came from the word yani kama after being baptized. Yeah. So nikisema kuhusiana na fusion ambayo naifanya, sorry kwa kuipromote, but I'm happy that nimepata opportunity ya kuongelea. Tanzania ina rasilimali nyingi sana kama vile sound. Hakuna kitu cha utajiri kama sauti. Unaona? Kwa hiyo ninayo agenda ya kuleta sound za Kitanzania pamoja na soul ambayo naipenda iko ndani yangu. The soul music, soulful, it's just expression, sound from within, yani inatoka tu ikiexpress kilio chako, furaha yako, amani yako, huzuni yako. Yeah. So that nikichanganya na mziki wangu wa Kitanzania ambao ni kama ngoma za Kimakonde ambazo nimekisikia, let's say Wagogo na vitu kama hivyo, I believe I can bring a unique sound in the world that can bring Grammy into Tanzania. Let them keep on practice. Hakuna kitu kigumu kinachoshindikana. Kila kitu kinawezekana. Yeyote anayenisikiliza anayetaka kufika katika hizo level afanyie mazoezi. Hata mimi nafanyia mazoezi, bado sijafika, lakini kila unapofanyia mazoezi kuna hatua inasogea, watu wanaona improvement. So let's keep on practice, tusikate tamaa. Wanamuziki wote, wewe unaona kama sauti yako inakusumbua, fanyia mazoezi, inawezekana. Mimi sikuwa mwimbaji, mimi I was a rapper. Yeah, ni hayo. Leo naimba, namshukuru Mungu.